Leo tumekutana na waratibu wa lishe kutoka katika vituo vyetu 31 vya umma na maafisa lishe ambao wako kwenye vituo, lengo likiwa ni kupitia takwimu za Januari hadi Machi, na tumeweza kupitia takwimu ambazo zimekusanywa kutoka katika maeneo yetu, hasa hivyo vituo vya kutolea huduma, na tumeweza kuelekezana kwamba ni changamoto gani ambazo wanazipitia ili kuendelea kuboresha huduma ambazo wanazitoa. Vile vile tumeweza kupitia zile takwimu ambapo kulikuwa na changamoto ya ujazaji, na vile vile kuweza kuwasaidia kuweza kuwapa uelewa na kuweza kurekebisha yale maeneo ambayo yalikuwa na changamoto. Kimsingi tunapokutana mara kwa mara inasaidia vile vile kuwajengea hata uwezo katika maeneo ambayo wanakutana na changamoto ili kuendelea kuboresha huduma zinazotolewa katika maeneo yetu, hasa kwa wananchi wa manispaa ya Temeke. Kikao hichi kimehusisha waratibu kutoka katika vituo vyetu vya umma 31 ambao wanasimamia huduma za lishe katika hivi vituo. Lakini kadri tunavyoendelea, tunategemea kwa mwaka wa fedha unaokuja tuendelee kupanua wigo hata katika vituo vyetu vya private ili na wenyewe tuweze kuwajengea uwezo ili tuweze kuwa na uelewa pamoja katika utoaji wa huduma za lishe katika halmashauri yetu.
Kikao hichi kimeweza kutusaidia sisi kama watoa huduma za afya, lakini vile vile kuweza kujua hali ya lishe katika vituo vya kutolea huduma na ni wapi hasa tuweze kuwekeza nguvu ili kuboresha huduma za lishe katika vituo vyetu vya kutolea huduma manispaa ya Temeke. Hali ya lishe inaimarika na sasa hivi tumeona hata vile vile watoto ambao wanazaliwa na uzito pungufu wamekuwa wakishuka tukilinganisha na kota zingine. Kwa tunaona kabisa maendeleo ni mazuri kwa upande wa afya ya lishe katika vituo vyetu. Jamii husika iweze kusikiliza wataalamu wa lishe na pale ambapo tunaweza tukapata changamoto tuweze kwenda kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma ili kuweza kupata elimu sahihi juu ya huduma za lishe katika vituo vyetu.
Tumeelimishana kwenye ujazaji wa fomu ya ripoti ya lishe, lakini itatusaidia katika kuboresha huduma zetu hospitali na wamama wanaohudhuria kliniki. Tumezungumzia kuhusiana na taarifa za data za kuanzia mwezi Januari mpaka Machi za lishe katika vituo vyetu mbalimbali. Katika data hizo kulikuwa kuna changamoto na maboresho yaliyofanyika, lakini maboresho hayo na changamoto hizo zitakuwa chachu ya kufanya uboreshaji wa huduma zitakazotolewa katika vituo vyetu vya afya na kuboresha hali za afya za mama na watoto katika jamii.